Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo ambao umeweza kuiteka hisia za mashabiki wengi nchini ni mchezo wa kirafiki ambao ulikuwa ukipigika katika dimba la Azam Complex jijini Dar es Salaam. Ifahamike mchezo huo ni timu ya soka ya Yanga walikuwa wamewaalika timu ya African Sports Club inayoshiriki ligi daraja la kwanza nchini Tanzania. Lakini habari mbaya ni kwamba kikosi cha Yanga kimeweza kupoteza mchezo huo baada ya kukubali kipigo cha goli 1-0 kutoka kwa African Sport inayoshiriki ligi la daraja la kwanza nchini Tanzania. Lakini kwa upande mwingine tulishuhudia katika kipindi cha kwanza ulikuwa mchezo wa kukata na shoka, kwa sababu timu hizo zote zilikuwa zikihaa huku na huku kuhakikisha kwamba wanawapa raha mashabiki wao wa soka. Lakini katika kipindi cha kwanza mchezo ule kuweza kumalizika baada ya timu hizo kutoa sare ya 0-0. Katika kipindi cha pili tuliona timu ya soka ya Yanga waliweza kufanya mabadiliko kadhaa kuhakikisha kwamba wanapata ushindi, lakini hali ndo kama hivyo. Dakika ya 76 mchezaji anayefahamika kwa jina la Adam Uledi akaweza kupeleka kilio Jangwani baada ya kufunga bao safi na kumwacha mlinda mlango wa Yanga hoi akiduaa mpira umeingiaje kwenye nyavu. Lakini baada ya hapo tukashuhudia mchezo ukawa ni wa kushambuliana sana, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, Yanga wameweza kupoteza mchezo wao wa kirafiki dhidi ya African Sports Club. Lakini kwa upande wa kikosi cha kwanza siku ya leo alikuwa ni golikipa namba 2 Farush Kalo, namba 3 ni Adeyum, namba 2 ni Paul Godfrey, namba 4 ni Lamine Moro, 5 Mukoko Tonombe, 6 Zawadi Mauya, 7 Chibada, 8 Tuisila, 9 Fiston Razaki, 10 Waziri Junior, 11 ni Haruna Niyonzima. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia siku ya leo moja ya malalamiko ya mashabiki wa Yanga walikuwa wakilalamika kwa nini mwalimu amemtumia Mukoko kama namba 5. Ukiangalia Yanga ina mabeki wengi, wana Dickson Job, wana Bakari Nondo Mwamnyeto, wana Makapu, bila kumsahau Shaibu Ninja. Kwa nini ameamua kumtumia Mukoko kama namba 5 na wakati kuna wachezaji ambao wangestahili kuziba pengo la Mukoko? Lakini kwa upande mwingine siku ya leo mshambuliaji mpya Fiston Razaki ameweza kucheza mechi yake ya kwanza akiwa na kikosi cha Yanga, lakini habari mbaya ndo kama hivyo, mchezaji huyo ameweza kufika na dhoruba na mechi ya kwanza tu timu ya soka ya Yanga wameweza kupoteza. Takwimu za mchezaji huyu zinaonyesha kwamba katika kipindi cha kwanza basi Fiston Razaki aliweza kucheza lakini hakupiga shuti hata moja on target na ameotea mara 4, yani amekuwa offside mara 4 na hajaweza kupiga shuti hata moja akiwa kama mchezaji mpya na tegemeo katika safu ya ushambuliaji ya kikosi cha Yanga. Kama ulikuwa nasi sambamba tokea tunaanza kukuchambulia mechi hii na kukueleza yaliyojiri katika dimba la Azam Complex, tuambie kwa upande wako wewe unaishauri vipi Yanga ya Cedric Kaze hii kuelekea katika mzunguko wa ligi kuu katika msimu wa pili, kwa sababu tunashuhudia Yanga